Tanzania. Kama nilivyokuambia, leo ni siku ya Jumamosi, tunazungumza michezo na burudani. Leo tunazungumzia mchezo wa riadha. Baadaye tutakuwa na Alphonce Simbu, mshindi wa tano katika mashindano ya London Marathon. Kumbuka pia mwaka jana katika mashindano ya Olympic alishika nafasi kama hiyo, na katika mashindano ya Mumbai Marathon alikuwa ndio bingwa. Sasa leo hii tutakuwa naye hapa pamoja na wakuu wa chama cha riadha, lakini kwanza tunaanza na wale ambao wanampa nguvu ama wanampa shavu kama wanavyosema watoto wa mjini. Maharage Chande, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa MultiChoice Tanzania. Habari asubuhi.
Salama salama.
Karibu sana.
Salama sana.
Ya, naona nyinyi ndio mnachangia kumpa shavu, sio?
Ndio.
Kwa nini Simbu?
Nadhani huu ni mwanzo. Simbu ameonyesha mwanga katika riadha.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama DStv kwa kuwa tunatoa burudani, tumeona ni vizuri wateja wetu pia wakiona watu wetu katika burudani tunazozitoa. Kwa hiyo baada ya ile Olympic kumwona Simbu anamaliza kimahiri kabisa nafasi ya tano, tukaona mwanga upo kwake. Na kusema ukweli hajatuangusha tangu baada ya kumdhamini baada ya Olympic ameshinda Mumbai Marathon kuwa kwanza, na juzi London Marathon alikuwa tano, na mwezi wa 8 tunategemea atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Simbu ni mwanzo, lakini msingi ni kama sisi watu wa burudani tunataka tuone watu wetu, lakini pia tunavyoona watu wanashinda wanapata pesa. Kwa hiyo huu ni kiuchumi kwa watu wetu pia wa Tanzania, lakini tatu pia ni heshima kwa nchi yetu.
Okay. Mnaridhishwa mpaka hapo?
Mpaka sasa kusema kweli tunaridhishwa sana. Simbu amefanya amepita yale mategemeo yetu na anatupa chachu ya kufikiria kuongeza kina Simbu wengine ili tuweze kupata raha zaidi kama Watanzania.
Okay. Kwenye huu mchezo wa riadha au mtaingia kwenye mchezo mwingine? Tumesema mwanzo.
Kwa sasa tumeanza riadha kwa sababu ya kwamba kama unavyofahamu mchezo wa riadha hauna changamoto nyingi kama michezo mingine. Ukiwa mbele umeshinda. Kwa hiyo tunaanza na riadha, lakini mipango iko kwenye michezo mingine, lakini kwa sasa kipaumbele kipo sisi kwenye riadha, ili wenzetu wa Tanzania tukiwa tunaonyesha kwenye DStv na tuwaone. Tumechoka kuona watu wengine, tunataka kuona pia watu wetu.
Kuona Watanzania.
Na ndio maana tunasema ni zamu yetu sasa, maana tunataka kuona watu wetu pia.
Okay. Mtazamaji wa TBC1, kama alivyosema mkurugenzi hapa kwamba hii ni zamu yetu, na kweli tunataka hivyo kuona kwamba ni zamu yetu. Kama unavyojua mashindano ya dunia ya riadha yanafanyika pale London, Uingereza, sehemu ambayo Simbu alienda kushiriki Jumapili iliyopita mashindano ya London Marathon, na Simbu ni kweli amefanya vitu vizuri sana katika riadha, na tutakuwa naye hapa. Ingia kwenye ukurasa wetu wa Instagram TBC_michezo, utaona pale picha ya Simbu tayari ameshafika kwenye ofisi za TBC. Sasa yupo kwenye TBC Taifa, kwenye redio yetu idhaa Taifa, TBC Taifa. Unaweza kufungulia kwa Dar es Salaam ni 87.5, utamsikiliza akiwa na Anna Mwasioke. Lakini pia unaweza kuchangia chochote kuhusiana na kipindi hiki cha kipindi chetu cha Jambo Tanzania, tunazungumza michezo pamoja na asubuhi hii ya TBC Taifa, na sisi tutasoma ujumbe wako moja kwa moja bila yana. Pia katika ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Michezo, andika huko na sisi tutasoma ujumbe wako hapa bila yana yote, usio na wasiwasi. Tumeanza kuzungumzia kwanza na wale ambao nimesema wanampa shavu Simbu. Udhamini wenu wa namna gani?
Kwa sasa udhamini wetu ni kwamba baada ya Olympic tumehakikisha kwamba Simbu maswala ya maisha yake yawe ya uhakika, kwa maana ya kwamba tunamlipa kila mwezi kama mfanyakazi.
ndio Okay.
Kwa hiyo ili aweze kuhakikisha mambo ya nyumbani pamekaa sawa, na yeye mambo yake ya maisha yako sawa.
Okay.
Lakini pili, kwenye kambi yake kule kukiwa kuna changamoto zozote, sisi tunakuwa tayari kusaidia. Na alivyoenda kwa mfano Mumbai kumsaidia kwenye vifaa vya mazoezi na kadhalika. Lakini uzuri wa mashindano haya, kadri unavyoshinda hata sisi wadhamini tunapata wepesi zaidi. Kwa mathalan sasa hivi watu mbalimbali wanajitokeza duniani katika kumdhamini. Kwa hiyo vitu kama vifaa vya michezo inakuwa tena sio gharama, kwa sababu ukishaanza kuwa watano kwenda mbele Au kina Adidas nani wanaanza kujitokeza na wao kukusaidia. Kwa hiyo sasa hivi tuna uhakika kwamba akitoka kwenda kukimbia nyumbani amekuacha sawa sawa.
Okay.
Ya, kwa hiyo hiyo ndio tunalolifanya na tunafanya kwa mwaka mzima, na nadhani tuna mategemeo ya kuongeza kwa sababu ameturidhisha sana.
Okay. Kwa hiyo nyinyi ndio mlihamia safari ya London.
Alivyoshinda Olympic na Mumbai India.
Ndio.
Na kama nilivyosema, ukishinda, uzuri wa mbio, ukishinda unatupa wepesi. Kwa hiyo London Marathon kutokana na ule muda wake wao wakamwalika. Sasa ukialikwa wanakuletea ticket na wanakugharamia malazi.
Okay.
Kwa hiyo sisi hatukugharimia, lakini kutokana na tuligharimia kujiandaa kwake na mafanikio yake ya Mumbai yanazidi kumfanya aweze kupata wepesi katika mashindano mengine. Maana sasa wanamtaka akashindane kwa sababu ya viwango ambavyo ameviweka.
Mmesema huu ni mwanzo tu kwenu nyinyi, sio?
Ndio. Ndio.
Mtaanzia wapi kuendeleza kwenu?
Sasa hivi tuko mazungumzo na mazungumzo ya karibu na Riadha Tanzania Na Bwana Mtaka.
Chama cha Riadha. Okay.
Na tunachotaka kuangalia sasa ni kujaribu kutengeza program endelevu zaidi, kwa maana ya kutafuta vijana wadogo, maana nchi yetu ina lile bonde la ufa, Rift Valley, ambayo inasadikika kwamba kwenye lile bonde la ufa kuna vipaji vingi vya kukimbia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunataka tuangalie kama tunaweza kuanza kwenye mashule labda, tuwe na wanariadha ambao tunaweka kwenye kambi, ili tunapofika kwenye haya mashindano ya Olympic na nini tuwe na kundi kubwa zaidi. Kwa sababu tukiwa na kundi kubwa zaidi, ile nafasi ya mwimbo wetu wa taifa kupigwa kwenye Olympic itakuwa kubwa sana. Kwa maana mwimbo wetu wa taifa haujawahi kuimba kwenye Olympic tangu tupate uhuru. Tuna Olympic medali mbili, nadhani unafahamu, ya Philbert Bayi na Nyambui. Lakini tunataka tupate ambazo zilikuwa ni za fedha.
Tunataka gold sasa, tunataka dhahabu sasa.
Tunataka gold na mwimbo upigwe, na labda siku hiyo Tanzania nzima tuuimbe, tukiona watu wetu kwenye Olympic. Kwa ni ile dhana ya zamu yetu, tunamaanisha kwamba kweli tunataka sasa iwe zamu yetu, na tutaanza kuangalia kwenye haya mashina, kwa sababu huko ndio unaweza ukatengeneza program endelevu. Kwa hiyo Simbu ni chachu, lakini mipango ya kuongeza watu wengine iko mbioni. Na vile vile mipango hii tunataraji kukaribisha wadau wengine, watu moja moja na sekta binafsi tushirikiane, kwa sababu zamu yetu ni sisi sote, sio DStv au MultiChoice peke yake, ni sisi sote kama Watanzania. Tunadhani kwamba ni zamu yetu sasa, na sisi tuweze kuonekana katika eneo hili la riadha.
Okay. Kuna tafiti yote fupi ambayo mmefanya ili mnavyoingia moja kwa moja mfanye nini?
Sasa hivi tuna, kwa sababu hii michezo ni utaalamu. Na sisi utaalamu wetu ni kutoa burudani, sio utaalamu wa riadha. Na ndio maana tuko karibu sana na Tanzania Athletics, Riadha Tanzania, kwa sababu wao wana ujuzi zaidi katika talent identification, kutafuta vipaji, trainings, na kupata kushinda.
Okay, chama cha riadha Tanzania, RT.
Kwa sababu hata huyu Simbu identification of talent walifanya Riadha Tanzania, sisi tukaja kusaidia. Kwa tunaamini kwamba kama taifa wataalamu wako na sisi tutasaidia kwenye swala la kudhamini, lakini tutashirikiana na wataalamu kuhakikisha tunapata watu sahihi wa kutuwakilisha kama taifa letu.
Okay. Najua nyinyi mpo karibu sana na Simbu ambaye ndio mnamdhamini.
Ndio.
Mkiongea na Simbu anasema tatizo ni nini?
Kusema kweli, kitu kimoja labda niseme, na nadhani ndio moja ya mafanikio ya Simbu. Mimi naongea na Simbu mara kwa mara.
Ndio.
Mara nyingi haongei matatizo, ila mara nyingi anaongea kwamba atajitahidi kufanya vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ana mtu wa kulalamika matatizo. Yeye mara nyingi nikiongea naye anasema, bwana, safari hii nitahakikisha ni washinde wa Kenya. Safari hii nitahakikisha nijitahidi zaidi. Kwa hiyo ni yuko very positive, ana mawazo chanya kila mara unapozungumza naye.
Lakini yeye peke yake haitoshi, ndio hicho.
Ni kweli, lakini wanasema kwamba safari huanza na hatua. Kwa hiyo Simbu ni wa kwanza, Lakini sasa hivi kwa mfano, na akija Mtaka atazungumza tayari kwa mashindano ya London Marathon ya dunia yale IAAF.
Yes.
Kuna Watanzania nadhani takriban 4 ambao wataweza kwenda ambao wamefikia vile viwango.
Ndio.
Na ukiangalia wote hawa wamepata chachu baada ya kuona kwamba kuna mafanikio. Vile vile wenzetu wa JKT wana vijana 10 au 19 wanaandaa ambao wengine wameshinda huko China na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni kampeni kubwa, na mimi nina matumaini makubwa kwamba Simbu ni moja, lakini pengine mwakani tutakaa hapa patakuwa patoshi, kutakuwa kuna kina Simbu wengi zaidi. Ndio.
Nimependa sana, napenda sana.
Ndio.
Na kwa nini msigharamikie mafunzo?
Sasa hivi tunaposema tunamgharimia, kwa mfano kwenye kambi ni mafunzo. Kwa kule kwenye kambi kuhakikisha kuna chakula.
Kwamba niseme kwamba kwa mfano kama labda kama mkaenda mashuleni, umeona, mkaanzia huko kidogo.
Ndio. Ndio.
Hatuna mfumo wetu wa michezo sio mzuri sana wa kuanzia chini.
Ndio. Ndio.
Ndio hapo umeona kwamba ndio kwamba kwa nini nyinyi msianze kudhamini kuanzia chini?
Ndio, kama nilivyosema pale mwanzo, kazi hii ni kubwa na ya kuyafanya ni mengi. Kwa hiyo sisi tumeanza kwa kufanya hili, sio mwisho, tutaendelea kama nilivyosema, mashuleni huko tutakwenda kuangalia kwenye zile wilaya na mikoa ya Rift Valley, kuangalia kuandaa mashindano ya shule za sekondari O level, labda watu ambao wana chini ya miaka 15. Kwa hiyo wakati huo itakuwa ni fursa ya kuandaa kutoka chini. Lakini lazima uanze mahali, huwezi kuanza kila mahali, lazima uanze mahali pamoja, alafu kutokana na mafunzo utakayopata utaendelea katika maeneo mengine. Kwa hiyo sasa hivi kutokana na kuanza na Simbu, mafanikio ya Simbu, moyo wetu wa kulifikiria hilo la kuenda chini zaidi umeongezeka zaidi, na natumai muda si mrefu utaona pia makampuni mengine na mashirika mengine yakiungana nasi katika kampeni hii ya Nizamu Yetu na kuhakikisha kwamba tunapata nafasi kama nchi.
Kwa hamasa imeongezeka zaidi.
Kabisa hamasa ni kubwa, na simu tunazopata, barua tunazopata za vijana kwenye hayo maeneo ambao na wao wanataka kuangalia kusaidiwa ili waweze kufanikiwa ni kubwa, kwa sababu wenzetu ukiangalia kama Kenya, ni kutokana na hamasa ilivyoanza, wakiona wale wenzao wanashinda. Ukienda kama huko Eldoret, vijana wanakimbia tu asubuhi, wanategemea kwamba, wanasema siku hizi ni dili, kwamba nikikimbia hii ni dili, kwa sababu unaposhinda haya mashindano kama nilivyosema, burudani ni moja, lakini pili ni uchumi, unapata fedha kwenye mashindano, and then tatu ni heshima kwa nchi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kule Kenya huwezi kukuta kijana analalamika kwamba oh, sijui serikali haijawekeza, sijui wewe, anaamka anakimbia, anajiwekeza mwenyewe, kwa sababu ukimbia, uzuri wa mbio, ukikimbia mazoezi ni wewe mwenyewe ukikimbia.
Anajiwekeza mwenyewe.
Cha msingi uwe unapata lishe na unapata maelekezo ya kushindana. Kwa hiyo ile hamasa ndio tunaona inaongezeka na nadhani tutafika mbali zaidi.
Tofauti ni hiyo kama umesema kwamba unajua Kenya kuna, unajua zunguko fulani ni wale fulani ilikuwa na medali ya dhahabu, fulani alichukua medali ya Olympic, fulani alichukua medali ya up. Ni rahisi zaidi kuweza kuwashawishi vijana. Lakini kwa hapa kwetu inatumia vigumu kuweza kushawishi kwa sababu akina Simbu ndo wanaanza.
Ndio.
Umeona? Kwamba sio rahisi sana unadhani Simbu peke yake anatosha kutoa hamasa kwa vizazi na vizazi vingine vije kwenye riadha, sababu sasa hivi tunapozungumza riadha unazungumza historia ya mbali sana.
Ndio.
Unamzungumzia Nyambui, unamzungumzia Philbert Bayi ya miaka 80 au miaka 70, ambao kizazi cha saizi ni kigumu kuweza kupata historia.
Ndio. Ndio.
Na kama unavyojua sisi zama hizo hatukuwa sana na rekodi kama saizi ya video sijui nini na mitandao ya kijamii. Itasaidia.
Mpaka sasa, kwa taarifa yako tu kwamba mpaka sasa kama kipindi cha mwaka mmoja, hao nakwambia Watanzania wanne ambao wamefanikiwa kufikisha viwango vya kukimbia vitakavyowafanya washiriki mashindano makubwa wameongezeka kwa sababu wameona mwenzao Anafanikiwa. Mpaka sasa ukiongea na wenzetu wa JKT, vijana wao nguvu na hari inayoongezeka baada ya kuona mwenzao anafanikiwa ni kubwa. Kwa hiyo safari ni hatua. Mi sina wasiwasi kwamba tutafanikiwa. Yeye ni chachu na sisi tutaendelea kumtangaza na tutaendelea kumsaidia na tutaongeza wengine. Naamini kwamba ile chachu ile itasambaa na tutaanza kuona watu wengi. Hakuna kitu ambacho sina wasiwasi nacho kama kusema kwamba tutarudisha heshima yetu katika riadha na tutaweza kuhamasisha vijana katika riadha Tanzania.
Sawa sawa, nashukuru sana maana anasema tutarejesha heshima yetu kwenye riadha. Ukizungumza riadha kamarada.